Kama unaikumbuka, hii ilikuwa ni katika ligi ya mabingwa hatua ya robo finali pale Yanga walipopangwa na Mamelodi Sundowns, hatua ya mkondo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Mechi iliisha kwa sare bila kufungana, lakini watu walipoenda kule South Africa maajabu yalitokea baada ya Aziz Ki kufunga goli, alafu pale kukataliwa na VAR. Maneno yalikuwa ni mengi sana, wapo waliothibitisha wenyewe kupitia vichwa vyao kwa maana kwamba lile lilikuwa goli. Hapa kuna majibu kutoka kwa rais wa CAF. Mimi naitwa Mjumba Burudani, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu nyingi ambazo kila siku tumekuwa tukiandalia hapa.
Of the national teams. I've got a duty to all 54. I love all of them, and I love every single one of the clubs. And I was saying to the president, Wallace, when we met after the match between Young Africans and Mamelodi Sundowns, I said, but I thought it was a goal. Now, the president of CAF is not supposed to comment, but, you know, and of course I've got to respect all the processes and the procedure. But, you know, as a football fan, what I looked at, I thought, oh, it was a goal. But of course we've got to follow and respect the rules and the VAR. But I think the key issue for us is always to the supporters have to have confidence, because at the end of the day, it is the perceptions of the supporters and their views that are very important. And we are committed to making sure that
Bonyeza na alama ya kengele kupata taarifa pale ambapo sisi muda wote tutaachia habari yetu yoyote. Sasa bwana rais wa CAF ameingia Zanzibar na ametoa kauli kuhusu lile goli ambalo alifunga Aziz Ki baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kwamba maoni yake ni yapi, yale kwa upande wake aliona je, lile ni goli au sio goli, na amekiri kwa maana ya kwamba goli la Aziz Ki lilikuwa halali kwa upande wake yeye, rais amesema hivyo. Rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe amekiri kuwa goli la Yanga lililokataliwa mwamuzi katika mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika ya Kusini lilikuwa goli halali. Rais Motsepe amesema hayo leo alipowasili visiwani Zanzibar katika finali za African Schools Football na kupokelewa na mwenyekiti wake Rais wa TFF Wallace Karia. Japo rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudia kuangalia lilikuwa ni goli halali. Hayo ni maneno ya rais wa CAF Motsepe. Goli hilo lilifungwa na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki, ambapo mwamuzi alikataa kwa kile alichoamini mpira haukuvuka mstari wa goli na kupelekea mpaka VAR kuenda kuangalia kwa kusikiliza wenzao wanamwambia kwamba hilo sio goli, akathibitisha kwa maana kwamba sio goli. Na baada ya hapo Yanga ilienda kutolewa kwa mikwaju ya penati. Watu waliongea mengi sana, kila kitu kiliongelewa. Wengine wakasema kwamba lile ni goli, wapo ambao wanasema kwamba halikuwa goli kwa maana kwamba VAR ingeona vizuri zaidi, video assistance referee, na imeona kwamba sio goli. Wewe kwani useme goli? Wewe una maoni gani baada ya rais wa CAF kuthibitisha kwa upande wake, kwa maana kwamba amesema yeye kwa upande wake alivyorudia aliona kuwa lile lilikuwa ni goli halali, japokuwa hairuhusiwi kwa rais kuwa na upande au kusema kwamba lile sio goli, lakini kwa mujibu wake ametoa maoni yake hayo. Niandikie kwenye comment hapo niambie wewe maoni yako pia ni yapi kutokana na hichi ambacho amekiongea rais wa CAF. Mimi naitwa Mjumba Burudani, bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kila siku pale ambapo sisi tunaachia. Je, kama ingekuwa ni goli Yanga wangepita kwenda hatua ya nusu finali, Yanga angekuwa wapi sasa hivi? Niambie hapo. Asante. Hivyo.
Of the national teams, I've got a duty to all 54. I love all of them, and I love every single one of the clubs. And I was saying to the president, Wallace, when we met after the match between Young Africans and Mamelodi Sundowns, I said, but I thought it was a goal. Now, the president of CAF is not supposed to comment, but, you know, and of course I've got to respect all the processes and the procedure. But, you know, as a football fan, what I looked at, I thought, oh, it was a goal. But of course we've got to follow and respect the rules and the VAR. But I think the key issue for us is always to the supporters have to have confidence, because at the end of the day, It is the perceptions of the supporters and their views that are very important. And we are committed to making sure that